Najaribu kuweka hizi fikra mbali nisikumbuke na nisiwe na uchungu wa huyo mtoto. Why don't you get it?
Abi, uchungu gani? Uchungu gani? I keep on repeating the same thing to you. Huna hata imani. You didn't want this baby, Abby. Au kwa sababu wazazi wako.
Na kuomba tusifike huko Nelly. Na kuomba tusifike huko. Kama unanitafutia sababu ya mimi kupandishwa defender kwenda ndani kuwekwa, endelea kupayuka. Nitakupiga sasa hivi ufe hapa na wewe.
Abi, nipige! Nipige! Nipige kama mwanaume kweli! Nipige basi! Nipige! Nipige, Abi, nimalize! Nipige! Nipige!
Hapokei.
Bado lakini kwa nini wampe mtoto mtu ambaye hajulikani jamani?
Subiri kwanza. Mzee Kashaulu si alikuwa hapa jana? Isije kawa ndio yeye ameenda kumchukua mtoto.
Hapana, hapana. Kashaula hawezi kufanya kitu kama hicho bila kututaarifu.
Lakini Tima hapa ametajwa mzee. Ni nani kati yetu ambaye tunayemjua kama sio yeye?
Ah, Dave, come on. Kashaula hata hapa juu uko shule hajawahi hata siku moja kwenda kuwatembelea watoto, anaanzaje kwenda? Mpigie basi. Mpigie tena, pigie tena.
Jaribu kumtafuta mzee Kashaulu. Please, please.
Piga kwenye simu yako, mimi simu yangu nimeacha Judy.
No, nataka nipige simu kwenye uongozi wa shule please, tafadhali, tafadhali.
Mungu wangu.
We.
Weka loud.
Hapokei simu, simu yake inatumika.
Yaani Dave, I swear, yaani mtoto wangu asipopatikana nitadili na yoyote ambaye alikuwa anahusika na mtoto wangu. I swear.
Relax please. Usinitie stress sasa hivi.
Kwa nini lakini?
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.